Naam, ninakusalimu mpenzi msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV popote pale ulipo. Imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Ninakualika mara nyingine tena katika makala yetu ya Info Minute, makala ambayo yanaandaliwa na Iyamba Lyetú TV na kupeperushwa hewani kupitia channel ya YouTube ya kwetu. Andika Iyamba Lyetú TV utatupata moja kwa moja, na ikiwa bado hujajiunga nasi ni kuombe ujiabone, subscribe channel ya kwetu na ushare linki kwa watu wengine. Mimi naitwa Thompson Unjibata Ngalo William Mfalme, nakualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Ni kwamba rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange yuko Marekani huko kusubiria sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Siku ya tarehe 20 itakuwa ni siku ya Jumatatu ambapo Donald Trump ataapishwa. Donald Trump ameamua kualika baadhi ya viongozi wa zamani wa nchi mbalimbali, na ni nchi chache tu ambazo marais waliopo madarakani walioalikwa kama vile China, ila rais wa China amekataa hatoshiriki katika sherehe hizo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokualikwa kwa Felix Tshisekedi katika sherehe hizo na kualikwa kwa Joseph Kabila kuna picha gani kisiasa, haswa ikizingatiwa kwamba serikali ya Felix Tshisekedi inamshutumu rais mstaafu kwamba yu miongoni mwa chanzo cha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akichochea M23, na taarifa za mpenyezo zisemazo kwamba Joseph Kabila anakuwa akisajili vijana huko katika mikoa ya Tanganyika, Katanga na Lualaba ili kusaidia M23 na kuanzisha uasi mwingine wa kimapinduzi. Taarifa zote hizo zinakuwa zinazagaa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zisizoaminika na zinazoaminika, haswa muda na wakati kama huu. Kuwepo kwa Joseph Kabila huko Marekani kuna yumbisha akili za baadhi ya wanamemba wa vyama vilivyopo madarakani, na wengine wachambuzi wanasema kwamba kunaleta hofu sana na shaka kwa rais aliyopo madarakani Bwana Felix Tshisekedi. Kulichakanua hili ili kujua hili lina nafasi gani katika siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aidha katika siasa za Afrika. Tumemwalika mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tena ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, anaitwa Ramadhan Alfan. Anazungumza nasi hapa. Ramadhan Alfani, habari za kwako na karibu katika makala ya Info Minute hapa Iyamba Lyetú TV.
Mzee, nakupata tano kwa tano.
Naam. Tunazungumzia hili swala la aliko ya Donald Trump kumwalika rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila Kabange kwenye sherehe za kuapishwa kwake. Wewe binafsi hili umelipokeaje na walionaje?
Mzee, kwanza turudi nyuma kidogo kidogo tu, baadaye tutaendelea. Nchi ya Kongo ilipata uhuru mwaka 1960 na aliyeongoza kuipatisha uhuru ile nchi ni Lumumba, Emery Patrice Lumumba. Na Lumumba ametawala kama miezi mitatu tu, baadaye akauliwa na watu wa sindiketi ya kuweza kumuua wanajulikana. Nchi ilikuwa imepata uhuru baada ya Lumumba kufa, na uhuru wote Lumumba alikwenda nao, nchi ya kuongeza kupata amani mpaka hivi sasa. Kongo haina uhuru, na si Kongo tu, ni nchi nyingi za Afrika zina uhuru, zinatawaliwa, walipewa uhuru wa bandia. Kuarifiwa kwa Bwana Kabila huku wa Marekani itakuwa na athari kubwa sana kwa Tshisekedi, na kama kutizama vizuri, Kabila anaweza karudi. Hicho kitu nakufahamisha.
Kurudi wapi? Kurudi wapi?
Kongo kutawala, makosa ni ya Tshisekedi, alichelewa kumkamata kumtia ndani, ni kutokana na mapatano yao wote wawili, jinsi walipatana, ampe mamlaka amlinde, na yeye akaitika, lakini alichelewa kumkamata, na ndio maana nchi iko ndani ya hatari.
Lakini
Na yeye Tshisekedi, hii ilikuwa ni ushahidi tosha wa kufukuza ubalozi wa Marekani Kongo, lakini hawezi kufanya hicho kitu. Yaani hana hiyo power, hana, anaogopa ogopa.
Lakini Joseph Kabila sio rais mstaafu wa kwanza kualikwa katika sherehe za kuapishwa kwa viongozi wengine. Tunakumbuka hata Mrisho Jakaya Kikwete aliwahi kualikwa katika sherehe mbalimbali, akina Joaquim Chissano wa Nigeria na wengine wengi tu wanaalikwa. Kwa nini tu kualikwa kwa Joseph Kabila kuleta mashaka?
Hapo kuna siri kubwa kaka yangu, kuna siri kubwa sana. Kuna siri kubwa sana. Ule inawezekana anaweza akarudia kuwa rais. Inawezekana. Haiwezekani watu wanaunga mkono uasi na ambasade zao unaziweka pale, unaziwekea nini? Fukuza, fukuza. Inasikitisha sana kaka, inasikitisha sana.
Na pengine
Kwanza yeye mwenyewe hawezi kuwapinga wazungu, haishi kwenda Ulaya, anakwenda kujitibisha kule, na ndio unaona anakaa na nyamaza na msingi zile, anakwenda kujitibisha wapi? Sio Ubeleji pale, unaweza ukamuua. Baadhi ya Wakongomani tu hawana akili. Kitendo Ubeleji alifanyia Kongo kwa kumuua Lumumba, Wakongomani hawakuwa watu wa kukaa na Wabelgiji meza moja hata, lakini watu hawana kumbukumbu, hawakumbuki kitu walichotendewa kile cha kumkamata mtu kumtupa ndani ya asidi. Wakongomani hawana roho, hawana roho hata kabisa. Sijui walisoma wala hawakusoma, siwaelewi hata kabisa.
Na alipofika Marekani Bwana Joseph Kabila amepokewa vizuri tayari, akiwa kwenye maeneo ya mapumziko na akiwa na wafanyasiasa wakubwa wakubwa wa Marekani hapo. Lakini kwa nini tu watu wafikirie kwamba kualikwa kwake huko inaweza kuwa sababu ya kurudi madarakani nchini Kongo? Ni Marekani ambayo inaweka marais Kongo?
Si Kongo, ni dunia yote, dunia ya watu wajinga. Maana kuna dunia ya watu werevu, watu wenye akili wa kujua baya na zuri, na kuna dunia ya watu wajinga hawajui baya na zuri. Kuna dunia mbili, dunia ya watu wajinga hawajui kibaya na kizuri, na dunia ya watu werevu wanajua kibaya na kizuri. Naweza kutoa mfano kama nchi hizi tatu za Afrika Magharibi, sio zimejitetea, zile zitakuwa na uhuru, zile zinakuwa nchi huru, zinaamua jinsi watakavyo, ndio wanaamua. Lakini Kongo haiwezi kuamua kitu. Hiyo yote unasikia anasema sema tu Tshisekedi ni mdomo tu wa bure tu. Naweza kutoa mfano wa Libya. Libya ilikuwa uhuru, lakini kuona kwa juu Libya ilikuwa uhuru, unaona hawakumkawiza, walimuua.
Kualikwa kwa Joseph Kabila Marekani, unafikiri uhusiano wa Marekani na Kongo ya sasa ya Felix Tshisekedi, uhusiano wa Trump na Tshisekedi upoje wewe?
Uhusiano, Tshisekedi ana kauli bwana, hana kauli ya kuipinga Marekani, anakuwa hayuko kuliani wala kushotoni. Sasa hiyo ni siasa moja chafu mbaya, inaweza kumpelekea kuharibu maisha yake. Mtu inafaa ujulikane huko kushoto wala huko kuliani. Ndio siasa Gaddafi alikuwa nayo, alikuwa anatarajia mali, alikuwa na rafiki Gaddafi. Sasa mali yalimfikisha wapi? Hakuna. Haiwezekani wewe una mguu mmoja nje mwingine ndani nje, haiwezekani. Au wenyewe huko una mguu huku una mguu huku, alafu ni hatari wao wenyewe waweza kukutana
Ukimaanisha nini? Ukitaka kumaanisha nini? Ukitaka kumaanisha nini hapo? Mguu huku mguu kule, ukitaka kumaanisha nini? Tshisekedi yuko wapi na wapi?
manake yuko Urusi anakwenda kiuficho uficho na yuko Marekani. Sasa ulishaona mtu, hiyo ni siasa hiyo. Mtu inataka uoneshe kule ulioko. Naweza kupa mfano, tizama kundi la usalama la rais wa Burkina Faso, jinsi analindwa, ukweli wa kulindwa. Unaonaga wale maskari wanabeba kitu kama sakoshi zile. Zile sakoshi ni kompyuta zile, ambazo zile kompyuta kama ziko katika lile eneo lote, hakuna silaha inaweza ikafanya kazi pale. Wewe utasema ni sakoshi kweli, ni begi? Si begi ile. Sasa kitu kama hicho rais wetu hana, kwa juu si mkweli. Hata ukitizama hata video wakati alikwenda Urusi kuzungumza na Putin, kama ukitizama ni video vizuri, jinsi.
Alikuwa kwa mtizamo ule, kazi yake ni kusoma watu. Ule rais wa Urusi, ukizungumza na kusoma na kutizama kwenye macho, kwenye midomo, afu anajua kama mtu anadanganya, mtu anasema kweli, alafu ile itamletea hatari sana siku za mbele za usoni.
Naam. Tunaelekea mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo. Ungeshauri nini Wakongomani ambao wanatusikia muda na wakati kama huu kuhusu siasa ya nchi?
Ni Wakongomani wajipiganie tu, wajipiganie kabisa, maana hatima ya baadaye itakuwa ni mbaya sana nchini, itakuwa ni mbaya sana.
Alfan Ramadhani, tunakushukuru kwa muda wako, kwa uchambuzi wako. Tunakutakia kila laheri na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV.
Asante bwana, nashukuru sana.
Naam, huyo alikuwa ni Alfan Ramadhani, mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na siasa za kimataifa, ambaye tulikuwa tukizungumza naye katika makala haya ya Info Minute kuhusu mwaliko wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, ambaye amealikwa kwenye uapisho wa rais mpya wa Marekani Donald Trump, ambaye amerejea tena madarakani. Msikilizaji, una mtazamo gani kuhusu hili? Andika maoni yako hapo nami nitayasoma. Unafikiri kwamba kukutana kwa Joseph Kabila, kukutana kwake huko Marekani kuna weka wapi siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Mimi ni Thompson Unjibatangalo William, eme page, jiabone kwenye channel ya kwetu na usambaze linki kwa watu wengine. Info Minute imekomea hapa, ni mwanzo wa Info Minute nyingine, panapo majaliwa. Alamsiki.